Nimeongea na mkuu wa wilaya ya Kajiado upande wa Kenya kwamba zoezi linaloendelea haliendi katika hali ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nimemwambia kwamba kama madereva wetu wanahitajika kupimwa, ni lazima kuwe na mwakilishi kwa upande kutoka Wizara ya Afya kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na mwakilishi wa serikali kutoka upande wetu wa Tanzania. Lakini zoezi ambalo wamelianza sasa la ambalo wao wenyewe wanawapima, wao wenyewe ndio wanaochukua vipimo na kwenda kwa vipima na kutoa majibu bila kuwa na mwakilishi yoyote kwa upande wa Tanzania, zoezi hilo ni batili. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwa viongozi wa madereva upande wa Tanzania kwamba kama ikibidi wale walioagiza bidhaa hizo kutoka upande wa Kenya waje upande wa Tanzania kwa mpaka wa Namanga, waje wachukue bidhaa zao upande huu wa Tanzania, au la, madereva wetu wapimwe upande wetu wa Tanzania, wapewe certificate na Wizara ya Afya kwa upande wetu wa Tanzania, na hizo certificate wazipeleke upande wa Kenya. Lakini haitawezekana kwamba Kenya wao wenyewe wafanye hilo zoezi bila kuwepo na mwakilishi wowote wa serikali kwa upande wa Tanzania. Kinyume chake zoezi hilo litakuwa ni zoezi batili. Na mpaka sasa hivi kuna malalamiko makubwa ambayo yanatolewa na madereva wa upande wa Tanzania kwamba hawatendewi haki. Kwanza, vipimo vinavyotumiwa katika kuwapima ni vipimo ambavyo hatujui ubora wake, hilo la kwanza. Lakini la pili, yule anayewapima kwa sababu anawashika sehemu ambazo anachukua vile vipimo, anapokuja kumhudumia mgonjwa wa pili hanawi wala hatumii vitakasa mikono ili kuondoa uchafu au bakteria walio kwenye mikono yake anapoenda kumhudumia mgonjwa wa pili. Sasa hawaoni kwamba kama huyu mgonjwa wa kwanza, kama huyu mshukiwa wa kwanza akapatikana na ugonjwa, maanake ni kwamba watu wote wataenezwa na huo ugonjwa. Lakini vile vile si haki wala si taratibu za kitabibu kwamba yule mtu anayewahudumia anatumia chombo kile kile ambacho hakijachemshwa kwa mtu mwingine. Hii ni si sawa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa madereva wote wafuate maagizo haya kwamba wana haki ya kugomea zoezi hilo, lakini vile vile kama serikali ya Kenya haichukui hatua hizo, basi tunawataka wale wote walioagiza bidhaa kutoka Tanzania wazifuate Namanga kuliko kudhalilisha wananchi wetu ambao ni madereva wanaofanya shughuli hizi za kupeleka mizigo kwa upande wao wa Kenya. Hayo ndiyo maagizo yangu na ndiyo maoni yangu kwa sasa.